Jirani yako mwambie karibu tena kwenye mwezi mpya wa baraka. Mwambie ni mwezi wa kutawala. Mwambie ni mwezi wa kutawala. Mwambie it is our dominion month. Mwambie mwezi huu utamiliki kilicho cha kwako. Mwambie tena mwezi huu utamiliki kilicho cha kwako. Nimewekwa kutawala katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen. Paza amen. Hallelujah. Tuende kwenye neno la Mungu moja kwa moja. Nimesema nitakuwa na dakika chache. Kwa hiyo zitakuwa chache kweli. Sema amen. Leo nitakuwa nina introduce tu somo. Tutakuwa na 100 days of dominion. Sema amen. Tutakuwa na 100 days of what? Of dominion. Na kila siku sisi tutakusanyika nyumbani mwa Bwana. For 100 days we'll be here learning, digesting, breaking the word. Wangapi wamenielewa ninachoongea? It is your choice. If you want to have dominion, you will come. Amen. So we'll be praying and enforcing our heart to enter into the realms of dominion. Tutakuwa tunailazimisha mioyo yetu kuingia katika nafasi zetu za kutawala. Naomba mic yangu iongezee kidogo. Hizi monitor. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii sauti ina safari ya siku 100. Kwa hiyo please. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Andika divine mandate of dominion. Divine mandate of dominion. Mamlaka ya kiungu ya kutawala au utawala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Israeli yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale. Piga kelele, mkatawale. Piga tena kelele, mkatawale. Kwenye mstari wa 26 anasema wakatawale. So tunaona mandate ya kutawala ni mandate ya msingi kwa mtoto wa Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Now unaona Mungu anaweka emphasis mstari wa 26 wakatawale. Mstari wa 28 anasema tena Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale. Hapo ukiangalia kuna mambo matano, lakini sitakuwa na dili na kitu kimoja. Amen. Tumeelewana ninachoongea? Tunaona kwenye vitu ambavyo Mungu aliwapa mamlaka navyo wanadamu ilikuwa ni vitano. Tunaona maandiko yanasema Mungu akawabarikia. Okay. Now unaona moja ya baraka kati ya zile tano ni kutawala. Anasema na kutisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Paza amen. Now nataka tuangalie tunapozungumzia dominion tunazungumzia kitu gani? Tunapozungumzia dominion tunazungumzia vitu gani? Now Mungu anasema wakatawale, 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 wakatawale. Nimesema ni mwezi wetu wa kutawala. Amen. Angalia kwenye King James Version. God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion. Let them have dominion over the fish, over the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Verse 27. So God created a man in his own image. In the image of God created he him, male and female created he them. Mstari wa 28, 28. And God blessed them. And God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion. Kuna 5 mandate, but now tutakuwa tunazungumzia one mandate for today. Sema amen. And the mandate that we'll be talking today, it is the mandate of dominion. Anasema, and let them have dominion. Let them have dominion. Swala la kutawala au dominion ni mandate ya kimungu. Ni mandate ya nani? Kuna baadhi ya masomo mkiwa mnasoma shuleni wanasema ili somo ni compulsory, ni mandatory, kwamba lazima ili somo ulisome. Amen. So moja ya mandate ambayo Mungu ametupa ni kutawala. Ni kufanya nini? Sema kutawala. Sema kutawala. Kutawala maana yake nini? Nataka tuende haraka. Tunapozungumzia kutawala tunamaanisha nini? Tunamaanisha nini? When we are talking about dominion, tunamaanisha nini? Maana yake being in charge. Maana yake being in charge. Mungu anapokuweka duniani, moja ya kitu ambacho alikuambia, go and be in charge. Sema amen. Sema amen.
Now, Mungu alikuweka duniani sio kama mtu dhaifu. Alikuweka ili ukawe in charge. Sema I'm in charge. Sema I'm in charge. Mungu amekuweka duniani ili ukatawale. Unaona maandiko yanasema ukatawale nini? Akavitaja vitu ambavyo anataka ukatawale. Sema amen. Akavitaja vitu ambavyo anataka utawale. Cha kwanza Mungu anasema ukatawale ndege wa angani na wanyama wa nchi na nchi yote pia. Na nchi yote pia. Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Now, unaona Mungu anawapa mamlaka ya kutawala vitu vyote. Cha kwanza anasema nimekupa mamlaka ya kutawala ndege wote wa anga. Amen. Maana yake go and be in charge. Ndege wowote wa anga Mungu amekupa mamlaka juu yake. Go and be in charge. Nenda ukasimamie. Tunapozungumzia be in charge means nenda ukavisimamie. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo umekuja